Okay, mwana AfroMedia, moja ya story ambayo inatikisa headline siku hii ya leo ni kwamba Harmonize ameonekana ameweka story fulani hivi kwenye page yake ya Instagram, story ambayo imekuwa ikiwakonga watu wengi nyoyo zao na ikitikisa vichwa kwamba ni nini ambacho kinakuja ku happen hapo mbele. Ni story yenyewe ni kwamba Harmonize ameweka video fupi kwenye Instagram ikionyesha kile kinachoitwa kama studio session ambayo ikiwa inamuonesha mwimbaji kutoka Morocco Houda Saada. Kwenye video hiyo Houda anasikika akiwa anaimba lugha ya Kiswahili kwenye wimbo usiojulikana bado, ikionekana kama hii ni ishara kwamba wote wawili wanashirikiana kwenye kazi mpya ya mziki. So ni kibao gani ambacho Harmonize anataka kukitoa hapa? Sisi hatufahamu. Lakini hatua hii ni mwendelezo wa juhudi za Harmonize kufikisha mziki wa Kiswahili kimataifa na pia ni fursa kwa kuunganisha sauti za Afrika Mashariki na Kaskazini kupitia sanaa. Na sio msanii tu Harmonize, lakini kwa sasa hivi inaonekana wasanii wengi wa Bongo wamekuwa wakitoka nje ya mipaka ya Afrika Mashariki na kwenda kutoa collab na wasanii mbalimbali wa nje. Na tunaona kwa mfano Diamondplatnumz hivi juzi tu ametoka kutoa ngoma yake ya Darling remix ambayo amefanya na msanii Cheri kutoka pale nchini Nigeria. So wewe kama msikilizaji ama mtazamaji wa AfroMedia, hebu tuambie wewe unahisi Harmonize ni kitu gani ambacho anataka kutuletea mezani, maana sio kwa pilika pilika hizi hapa za msanii Harmonize. So hii ni AfroMedia, endelea kukaa hapo hapo kwa story kali ambazo tunaendelea kukupasha nazo bwana.